Hivi umeongeza AKA unaita Nyani Zee.
Yeah, nyani se.
Hongera sana Babylon.
Shukuru sana, asante.
Kila nikitazama show yako haujawahi kufeli.
Yeah.
Nini hasa siri ya mafanikio yako?
Ni kuomba Mungu, kuomba Mungu na kufanya kazi kwa bidii.
Yes.
Yeah.
Leo umeanza kwa kupiga live, umepigwa live, umetembea. Ni uwaga unafanyaga mazoezi au imetokea tu leo?
Hapana, hapana, ila ile nitaka kufanya, nishawahi kuimba live, lakini hii nitaka nifanye tofauti kwa watu wa Dodoma kwa sababu nawapenda, alafu wamesema naimba sana na playback, kwa hiyo nataka niwaoneshe uwezo wangu. Yeah.
Da, kweli uwezo umeuonesha. Hivi ushawahi kushuka kwenye show alafu mtu akakwambia umefanya show mbovu?
Mara nyuma nilikuwa napata comment hizo na zilizonijenga mpaka kufika hapa, kwa sababu mara kwanza naambiwa show yangu mbovu nililia.
Ruga aliwaambia hivyo eh?
Boss aliniambia nililia kusema kweli. Na ndio likanijenga kuwa hapa leo. Yeah.
Hongera sana ise.
Shukuru sana.
Ndani ya wiki hii na wiki iliyopita umeachia ngoma tatu mfululizo. Umeachia kuna Furaha, kuna nyingine umeachia huko na
Tumemaliza show. Brother, tufanye interview sasa hivi.
kabisa. Hapana, hapana. Shetta, vibe umelionaje Shetta?
Eh bwana Baisa.
Tugeukie huku, tugeukie huku.
Baisa. Baisa, subiri Baisa.
Shetta, Baisa, njoo, njoo.
Mimi tumemaliza show.
Yeah, we kill it man.
We kill it. Kabisa.
Kila siku ni kawaida. Hapo nimeingiza kifaa changu, nimekitoa mbali kwa gharama kubwa. Nikamwambia bro, haya mauaji nikiua peke yangu Mungu hatopenda.
Tuwe tumeua.
Tuwe wote. Yeah.
Shetta, hujapanda mlima Kilimanjaro Shetta, kwa nini ulifeli?
Panda bro.
Kabisa mpaka kileleni.
Yeah, Guildsman Point imefika.
Hongera pia, umeonekana umefanya kitu kikubwa sana na Mr. Blue. Watu wamependa.
Shukran sana.
Neno kwa watazamaji sasa hivi, washabiki zako wa Dodoma.
Mimi nikiwa na Baisa, tukiwa tuna perform tufanani, hakuna kitu ambacho kinachoweza kushindikana kutokea. Angalia show, utatuambia baadaye nani amekuja kufanya show.
Ile kutoa ngoma mfululizo ni kuendana na hii kasi ambayo ipo sasa hivi au vipi?
Sana na nyimbo nyingi ndani, alafu zile nimerekodi miaka mitatu iliyopita. Alafu YouTube account yangu jamani, nendeni mka subscribe. Ilikuwa imepoa sana. Blue Baisa. Kwa hiyo nimeona bora ni muziki mingine ni waokee online, muziki mingine ni shoot official.
BOB vipi Blue? BOB Kim?
Ipo tushaitengeneza. Mimi na Nyando kazi yetu ilikuwa tutengeneza vijana wengine. Ndio ile BOB micharazo. Kwa hiyo ukima wake ni kwamba wao wenyewe wanatakiwa waendeleze pale walipo. Hilo ndio tatizo kubwa. Ila kama atatokea mtu kaipenda brand, anataka kuwasaidia vijana, sisi tuko tayari kwa sababu kuna brand ya Mr Blue na kuna Nyandu. Alafu kuna BOB micharazo. Kwa hiyo inatufanya tunakuwa tunashindwa kujigawa kusema kweli. Yeah. Yeah.
La mwisho la kumalizia kwa Babylon Busy Blue. Kwa nini Baisa usiiweke kama product fulani hivi, kama brand ya kitu chochote kile?
La mwisho, nashukuru kwa ushauri wako, kwa sababu ushauri ndio tunachukua kwa nyie, tunafanya kazi. Ushauri mzuri, tutafanya kazi. Yeah.
Mimi sasa mimi naanza kufuatia toka nikiwa mdogo. Mimi nakuwa Blue nafanya. Umeoa bado na maintain. Wasanii wengine wanafeli. Kuna nini hapa Baisa?
Upende kazi yako alafu muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu dunia ni ya Mungu, vitu vya mzungu. Kwa unaweza kuona talent lakini Mungu bado hajakubariki. Umegombana na watu nyuma, wazazi hawajatoa bless. Ongea na Mungu kila siku. Mimi nimwambia Mario, nishakumwambia. Mario alinifuata mimi backstage kama hivi show kali, akanifuata akaniambia bro, nipe ushauri wako. Nikamwambia mimi natembea na Mungu tu. Akaniambia naichukua hii. Leo hii Mario tuko naye msanii mkubwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Mungu haonekani lakini yupo. Muombe Mungu, fanya kazi, unatoboa mwanangu.
Neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi Blue.
Nawapenda sana mashabiki wangu, mmeanza kunisupport toka niko mdogo mpaka leo na familia, lakini nawaambia kwamba bado yani nina madini mengi, wewe mwenyewe unaona kila siku. Naomba nibebeni mtu wenu, msiniache. Huenda kuwa Mungu kanileta kwa ajili yenu niwaburudishe. Nibebeni, nisupportini, niwaoneshe jinsi Tanzania inavyotakiwa kuwa.
Blue amesema tumbebe. Ameanza mziki akiwa mtoto mpaka sasa hivi ana watoto na anazidi kuwasha moto. Hii ni moja kati ya mistari yake ambayo Blue naikumbuka hii nyimbo.
Blue hiyo. Inaitwa Blue hivyo hivyo na Nandi.
Dalali. Aminia sana Blue kwa time yako.